Leo ENewz imetinga mpaka kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania na tumekutana na msanii wa kiume ambaye pia anafanya vizuri sana katika tasnia hiyo. Hapa namzungumzia Rado.
Yes, Rado kwenye ENewz ya EastAfricaTV anajibu mashambulizi. Basically, sio mgeni kusikia zile kauli za wasanii kutoka kwenye Bongo Flava kuhusiana na wao kuzungumzia mapungufu ya wasanii wa kike kwenye Bongo Movie.
Yeah, wasanii wa kike, yeah.
This time Rado anasema pia kwenye Bongo Flava kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao ni wahuni.
Yeah.
Anasema pia kwamba tasnia hiyo ya Bongo Flava kwa sasa inaongoza kuzalisha wasanii wa kike ambao ni wahuni na masela pia. Tuko na Rado kwenye ENewz.
Si vizuri kuuliza swali baada ya kuuliza swali, lakini wewe unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava?
Unaniambia mimi tena au unaniuliza?
Ndio maana nimesema si vizuri kuuliza swali baada ya wewe kuuliza swali, ila wewe unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava?
Unasema
Wewe unaona ama unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava? Unionyeshe tu mmoja kwamba huyu anastahili kuolewa au ni wife material.
kuna kina Snura,
Snura ni Bongo Movie.
niko kwenye Bongo Flava pia. Aya, sawa. Kuna wakina Mwasiti.
Sasa mbona hawajaolewa? Sasa unacheka nini? Mimi nakuuliza mbona hawajaolewa? Mimi naomba nikwambie kitu kimoja labda ndugu yangu. Sio, hakuna sababu yoyote ya sisi wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava kuingiza marumbano yasiyokuwa na msingi. Lakini ifike stage Tanzania na wanamuziki wajue brandi ya tasnia yoyote ile Tanzania inatengenezwa kwa kupitia mgongo wa Bongo Movie. Bongo Movie ndio ina create those models ambazo wao wanawatumia kwenye video zao, as a video queen na whatever. Umeelewa eh? Ukiangalia uzalishaji wa wasanii kati ya Bongo Flava na Bongo Movie, Bongo Movie wanazalisha wasanii wengi sana wa kike kwa mwaka kuliko Bongo Flava. Yani kwa maana hiyo wanataka kuniambia mimi sasa hivi nimfuate yule nani juzi aliimba nyimbo ya mama ndo nifunge naye ndoa.
Nani wewe?
Aliimba nyimbo sijui mama kafanyaje, ana rap msela kabisa, ndo nimuoe.
Chemical au nani?
Ndo Chemical huyo. Ndo nakuuliza, yani ndo huyo ndo nimuoe Chemical? Yani unajua, yani Bongo Flava inazalisha masela, sisi tunazalisha warembo, ndo shida iliyopo. Yani sisi tunazalisha yani warembo ambao ndio wao wanawategemea kuwatumia kwenye videos na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini wao hamna mtu anayemzalisha, wanazalisha masela tu. Yani hajulikani huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Kwa hiyo waheshimu tasnia yetu, na wengi wamekuwa wakitumia Bongo Movie kama sehemu ya wao kupata umaarufu. Mimi sijawahi kumsikia msanii wa Bongo Movie anafikiria eti kuhusu mwanamuziki wa kike. Wao ndo wanaona huku kuna maua, sisi tunamiliki bustani. Kwa hiyo wao na adabu na discipline, especially watu wanaopenda kuiongelea katika mlengo tofauti Bongo Movie. Yaani kutoa Chemical, mwanamke ambaye naye simuhesabu kama ni mwanamuziki, ila naanza kuona pengine kwa nguvu anazozitumia kwamba pengine akawa mwanamuziki mkubwa sana, ni kuanzia Bongo, East Africa na mpaka nchi za nje, labda Gigy Money. Ndio mwanamke ambaye hata nikiingia kwenye Instagram account yake naweza nikalike hata picha mbili, kila nikiingia nikalike pap pap Gigi, kwa sababu anani inspire. Yaani huyo tu mmoja. Sasa huwezi kusema Gigy Money mmoja ukawafananisha na Bongo Movie ambao wako zaidi ya 500,000 Dar es Salaam tu peke yake, ambao kila unayekutana naye ni pini imesimama.
Kwa Gigy Money anafaa kuwa wife material?
Siwezi kujiuliza hilo swali mara mbili nikipata hiyo nafasi.
Kwa maana gani?
Nampenda vibaya sana
Gigi sio msela yeye, sio?
Gigi. Anabadilishika, yani yuko kike, unajua, yani yuko kike, yuko sexy. Unajua hao wengine ni masela, yani unajua wewe hujanielewa. Yani hao wengine ni wanamuziki, lakini jinsi walivyokaa, yani sawa ni wanawake, sikatai, ila walivyokaa yani ni masela, yani kuanza kuwaza, yani kuanza kuwa naye, yani unawaza, unachukua muda mrefu sana. Lakini Gigi ukimuona tu unashawishika. Unajua kuna vitu vingine mwe mnasema kweli jamani.
Gigi na Mwasiti, nani wife material kati yao?
Unamaanisha nini?
Nani ambaye unaweza ukakaa naye ndani?
Nimeshasema Gigi, unataka niseme mtu mwingine tena? Nimesema Gigi.
Asante sana.
Karibu sana, ila nataka tu niwaambie Watanzania kwamba Jumatano Bei Kali itakuwa iko mtaani.